Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi akipita katika zulia jekundu tayari kwenda kukabidhi zawadi kwa waliocheza mchezo huu wa leo. Azam FC ambao walishika nafasi ya pili, lakini mabingwa Simba Sports Club ambao wameibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo huu wa fainali ya Muungano Super League. Bao pekee kutoka kwa kiungo Babacar Sarr limetosha kuwapa ubingwa Simba Sports Club, ikiwa ni michuano hii imerejea baada ya kusimama kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Ona yuko pia rais wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar kwa maana ya ZFF, lakini pia yupo rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF, ndugu Wallace Karia yuko hapa naye wakiwa safu moja katika maandalizi hayo ya kukabidhi medali pamoja na zawadi kwa washindi walioshiriki katika fainali hii ya Muungano Super League 2024. Ni furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club waliojitokeza katika uwanja huu wa New Amaan Complex, lakini pia walioko majumbani wakifuatilia Simba Sports Club. Waamuzi hao wanapita mbele yako, wanasalimiana na viongozi walioko kwenye jukwaa kuu tayari kabisa, na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anausaini mpira huo uliotumika katika fainali hii. Limepatikana bao moja tu katika fainali hii likifungwa naye kiungo wa kimataifa wa Mali Babacar Sarr katika kipindi cha pili na kuhakikishia ubingwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wanavaa medali. Namuona waamuzi Frank Komba yuko hapa ambaye ni mwamuzi kutoka Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League, naye yuko hapa. Ahmed Arajiga akiwa kwenye mstari pia. Ahmed Arajiga, ikumbukwe Arajiga alichezesha mchezo uliopita wa Azam FC dhidi ya KMK, mchezo ambao ulitamatika kwa Azam kuibuka na ushindi wa mabao 5-2 katika nusu fainali ya kwanza. Naye anavaa medali yake hapo kama appreciation baada ya kazi nzuri iliyotukuka pia katika mashindano haya ya Muungano Super League 2024.